Lakini wewe sasa ingine chukuanga tu nafasi yako tu kukaa chini na kuanza kufikiria penye Mungu amekutoa. Katika lile boma lenyu kule nyumbani ulikuwa unateswa hadi hata unanyimwa chakula na yule mama wako ambao amekulea. Inafika mahali umeolewa, unateswa kwa ndoa yako kabisa, lakini Mungu akakuja akakumbuka ile maisha ambayo ulikuwa unaishi kitambo ukiteswa, Mungu amekuondoa ndani. Umeishi bila kazi, umeishi bila furaha, umeishi maisha ya kulia machozi kila saa, lakini hauwezi chukua jukumu yako kumkumbuka tu huyu Yesu katika ndani ya maisha yako. Ukachukua hata siku moja tu useme leo Sunday naenda kumwabudu Mungu, hizi shukrani za sadaka napelekea Mwenyezi Mungu. Mungu alishakutoa katika hiyo machozi ambayo ulikuwa unalia kila siku. My brother, my sister, kuna mambo yale ambayo umeongelewa, kuna yale maneno ambayo umeongelewa, kuna zile vita ambazo umepigwa ndani ya maisha yako usiku na mchana, lakini Yesu huyu aliye juu mbinguni, Mungu hakukuacha, ako na wewe, but you have forgotten that because sasa hii unaishi maisha mazuri. Yale machozi ambayo ulikuwa unapigwa ndani, ile mateso ambayo ulikuwa unapitia, umemsahau. Hata ule mwenzako ambaye unaona anapitia katika hiyo changamoto, you have forgotten that, huwezi msaidia. Nimekuja kuelezea kwamba hii habari ni yako. Chukua nafasi ya kuenda kushukuru Mungu. Chukua nafasi ya kukaa chini na kuanza kukumbuka yale maisha ambayo ulikuwa unapitia na ukaanza kuambia Mungu asante. Sababu hata huyo sponsor alikuja kwako, huyo msaidizi alikuja kwako, aujua alikuja namna gani? Alitumwa na Mwenyezi Mungu kukuja kukuokoa. But you can't remember. Wewe unashinda ukisema mtu fulani ndiye alinisaidia, hangekuwa mtu fulani, si maisha yangu yangekuwa hivi. Si huyo mtu Mungu alimtumia kukuja kwako kukuokoa. Saa nyingine chukua nafasi hapo ndani ya kazi yako ambayo ulipata kwa miujiza, ndani ya ofisi yako hapo, ndani ya nyumba yako, piga magoti mahali, shukuru Mungu. Kuna ile magonjwa ambayo ulikuwa ndani, hiyo magonjwa ulishindwa utafanya namna gani, lakini Mungu akakutumia msaidizi akakusaidia. Si huyo mtu alikusaidia, mbali Mungu alipitia kwake kuja kwako kukusaidia. Sababu Mungu hata kuja na mabawa, anakujanga katika njia tofauti. Chukua nafasi yako kuambia tu Mungu, ukweli kule nyumbani nilikuwa ninachekelewa, kule nyumbani nilikuwa nateswa, kule nyumbani maisha yangu kulelewa, nilipitia maisha magumu katika ile familia. Nimeishi bila kazi, nimeishi kuchekwa, kudharauliwa, kubandikwa majina yenye sijui, lakini Mungu ilifika siku na wakati ukanitetea. Saa ingine chukua tu nafasi yako kuambia Mungu, ninakukumbuka. Usikae tu, chukua nafasi yako, tafuta kawimbo, imbia Mungu, sifu Mungu, worship the Lord all the time. Kumbuka kule ambako umetoka wewe. Hii dunia huwezi jua. Usiweke nafasi tena ya mwovu shetani kukurudisha pale ambapo ulitoka. Chukua nafasi katika hiyo hali ambayo uko ndani, tafuta huyu Yesu. Kama bado uko na sauti unaongea, tafuta huyu Yesu. Kama bado Mungu amekuwezesha uko na macho unaona, soma Biblia. Kama bado Mungu amekupatia ruhusa ya kutembea, tembea huku ndani ukihubiri Injili baada ya kazi yako. Ambia Mungu watu jinsi Yesu anafanya maneno, jinsi Yesu anafanya miujiza. Oh my God. Saa ingine unajua, it is so painful. Unajua ni uchungu. Tumaini langu ni wewe Baba, maisha yangu ni wewe Baba, wokovu wangu ni wewe Baba, hapa nimefika ni wewe Baba, huduma yangu ni wewe Baba. Hata nikilala ni wewe Baba, kule nimetoka ni wewe Baba, maisha yangu ni wewe Baba, huduma yangu ni wewe Baba, kulala kwangu ni wewe Baba, tumaini langu ni wewe Baba, kule nimeketi ni wewe Baba. Unajua Mungu, mimi sikujua utanifikisha hapa nilipo. Unajua Mungu, mimi sikujua kama itafika siku moja nikakutumikie. Ile katika ile umalaya ambayo nilikuwa ndani, ile katika ulevi ambayo nilikuwa ndani, Rabii. Ukweli unajua mimi sikujua, sikujua Yesu. Ile kuchekwa ambayo nilichekwa kule nyumbani, ile kusengenywa ambayo nilisengenywa Jehova, ile kudharauliwa ambayo nilidharauliwa Yesu, mimi sikujua. Oh God. Unajua Mungu, wakati baba yangu alifariki walisema tunataka kuona katapanga namna gani, sababu taa yake imezimika. Unajua Mungu aliongea. Unajua Yesu walisema kweli, walisema babake ndio yule sasa amefariki, tunataka kuona katapanga namna gani, lakini Yesu ulitenda. Mungu nakwambia, hata kuna mtu changamoto kama hizi anapitia mahali, Bwana mkumbuke tu. Kumbuka yule mama ambaye analia hana pa kwenda. Kumbuka yule mzee ambaye analia, analia Jehova, anatamani kusaidia familia yake, lakini mambo yamekataa. Kumbuka yule mzee baba, hata hajui mke wake alienda namna gani, hajui bwana yake alitoroka namna gani. Yesu, kumbuka yule mama, yule mama anang'ang'ana na watoto, yule mama hajui atafanya nini, yule mama anatamani kumsaidia Mungu. Mungu mtumie msaada, wewe ndiye mwenye msaada baba, muonyeshe njia. Ajui ni kufungwa, amefungwa. Wanadamu saa ingine tunaishi maisha yenye si yetu, nabii. Wanadamu tunaishi maisha yenye si yetu. Lord, I am here Lord. Jinsi ulivyonitetea kama Musa, saidia yule mama Mungu, saidia yule mzee, saidia yule kijana ambaye ana kazi, ako tu peke yake mtu mmoja kwao, ako tu peke yake mtu kwao, lakini mambo yamekuwa magumu Lord. Chukua nafasi yako kaambie Mungu, Mwenyezi Mungu jambo. Mungu atakusikiliza. Na ukisha communicate na Mungu wako, ukishapeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu, kuwa natumainia kwamba Mungu anatenda. Haki Mungu unapenda watu kama wewe. Wacha kulia machozi. Oh God. Woo, woo. Ai. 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 Ai, Lord. Ai, Lord. I love you. I love you. Mama, money, ni, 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 ni. I love you. I love. Oh, no, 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 no. Nimechoka na haya maisha baba. Ninapanga namna gani? Chukua nafasi yako, ongea na Mungu wako tu, sababu Mungu ndio rafiki asiyebadilika. Mungu ndio mtetezi wa maisha. Ah, liwe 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 lisiwe, Mungu anasimama na wewe. Wewe mwambie tu jambo, mwambie Yesu, mtaa nao nimefika mwisho, nitafanya namna gani Jehova? Marafiki wamekutoroka, mandugu zako wamekukataa, masista zako wamekukataa, imefika mahali mpaka wazazi wamekukana. Oh God.
Ukaenda kwa wajomba wamekukataa. Lord, oh God. Omba, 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 omba. Omba, omba, pray, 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 pray. Tumaini langu ni wewe Baba, kipawa changu ni wewe Baba, maisha yangu ni wewe Baba, wokovu wangu ni wewe Baba. Kulia kwangu ni wewe Baba, kuomba kwangu ni wewe Baba, tumaini yangu ni wewe Baba. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Messiah. In the name of Jesus, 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 mighty God. Uri mama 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 mama. Uri mama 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 mama. Lord, I am here. Lord, I am here. Lord, I am